Ushakuolewa? Hapana. Sio ndoa, sio ni chochote. But naona maisha yako yako ndani ya shimo.
Jesus.
Nisikize mama. Ulipata disappointment for the first time, second one, third one. Maisha yako yamekuwa ni ya kuachika na kudharauliwa. People are coming and go, coming and go.
Watu wanakuja na kuondoka.
Unasikia Mungu anataka kusaidia leo.
Amen.
Una mchumba eh?
Sita.
Una boyfriend?
Sina.
Una mme?
Sina.
Hauna boyfriend, hauna mme, hauna mchumba, si ndio? Si ndio eh?
Jesus.
Ndio.
Okay. Unaishi na nani nyumbani?
Na mamangu.
Mama yuko wapi? Ujambo mama. Baba yake yuko wapi huyo?
Babake yuko Mbeya.
Mliachana au amesafiri?
Sijui kama tumeachana, lakini
Jesus.
ni kweli Pastor, sifahamu kama tumeachana, lakini anaishi na mwanamke mwingine. Sasa tumefunga ndoa takatifu ya kanisani.
Na mjui kama mmeachana, lakini anaishi na mama, yani haujui.
Yes,
Yes.
Okay, mama hajui kama mmeachana.
Amen.
Mimi naona mmeachana. Sawa eh?
ndio, amina.
Okay. Mama, Mungu atakusaidia binti.
Amen.
Ndio baba.
Mwaka 1987 na 8 ulikuwa umeshaolewa?
Nilikuwa nimeshaolewa.
Ulikuwa umeshazaa mtoto?
Nilikuwa nishamzaa mtoto wa kwanza wa kiume.
Ulikuwa wa kiume.
Ndio.
Yuko wapi?
Yupo hapa hapa Dar es Salaam.
Anafanya nini?
Anafanya tu biashara zake.
Anafanya biashara.
Ndio.
Miaka 88 na 7 na 9 ulipata mimba?
Nilipata mimba nyingine ya binti yule pale.
Yuko wapi? Nataka hizo 87 na 8. Njoo hapa.
Chopa.
Amani Pastor, huyo wa 88 ndio huyo first born.
80 ndio first born.
Ndio.
Yuko wapi?
Ndio yupo nyumbani, yupo kanisani.
Yuko nyumbani. Huyu ni mwanao last born. Ninaona demon anaingia mwaka 88 uko na zaa,
Ndio, ni kweli baba.
una mimba.
Ni kweli.
Lakini haikuanza 88, ilianza 87 ukiwa pregnant in the end of 1887. Then ikaingia demon kwa huyo mtoto wa kwanza aliyozaliwa. Hiyo nguvu ilimfunga watoto na kizazi chako chote.
Jesus.
Hakuna mtoto anayechangamka hata mmoja.
Ni kweli baba.
Watoto wako wote wanapitia shida na udhaifu.
Ni kweli hata
Ibilisi amepiga kizazi chako chote. Huyu binti ni last born.
ndio baba.
Ndio mtoto alikuwa na akili kuliko watoto wako wote.
Ni kweli baba.
Na ndio mtoto ambaye Ibilisi amepiga maisha yake yote.
Ndio, na ana mchumba lakini ana sita.
I'm coming mama, I'm coming.
Nakuja mama, subiri.
Naomba kalamu na daftari. Namalizia eh? Tunamaliza, tuko mwishoni.
Amen.
Nafsi yangu vyote vya kutazama unapogusa wengine, nami niguse moyo wangu na nafsi yangu, vyote vya kutazama.
Ulishakumwona huyo mtu? Angalia kwa makini.
Na binti mtoto wa shemeji yangu anaitwa Rosemary.
Yuko wapi?
Yuko hapa hapa Dar es Salaam.
Mwingine? Ninaona wewe ni mwalimu unafundisha. Ninaona uko shuleni kuna mdada ana this name in the school. 87. Ukiwa a teacher. There is a woman by the name this name. Was a teacher at the time. Alikuwa mwalimu kama wewe. Ninaona anachukua nyota yako yote anaivive. Tena ukiwa pregnant. Nguvu ya giza ikaingia kwenye system ya watoto. Mungu atawasaidia.
Amen.
Ana mchumba huyu.
Ametoa mahari, wanakuja tarehe 26 kufanya engagement but ili wafunge ndoa mwezi wa 8.
Ili wafunge ndoa mwezi wa 8 mwaka huu. Okay. Huyu
Huyu samani, ila huyo second born yeye wa chumba akija na wakataa. Yeye wa chumba akija na wakataa.
Kwa na amani mama. Biashara inaishia hapa leo.
Amen.
Father, I pray for this family in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Msiondoke ibada ya pili. Kuna jambo Mungu ananiambia sasa kwa huyo dada.